Salamu, tumeona mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya National dhidi ya Al Hilal Omdurman. Unazungumziaje? Mnaona ni kipimo sahihi kuelekea kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika?
Tukisema kipimo kweli, unajua Simba sasa hivi haina michezo eh? Kwa hiyo tumekuja kucheza hii, ni viongozi walichofanya ni kipimo sahihi, kwa sababu huyu sio mbaya huyu. Ukitaka kumjua muulize wakati ule Pyramid walivyoingia ilikuwaje. Si umeona alikuwa mechi ya mwisho anatakiwa kumbidua Al Ahly. Al Ahly yeye abaki aende yeye. Si unajua alienda kule Misri Cairo akafa ndo akatoka, lakini kundi lao kama unavyokumbuka alikuwepo Mamelodi, Al Ahly, Pyramid na wao, lakini wao hawajashika.
Pia alimtoa mtani.
Hiyo sasa usiseme mtani, si kitu cha kawaida. Wakati anamtoa anamuondoa kwamba klabu bingwa usiingie, alimuondoa huyu, hiyo inajulikana hiyo, hamna mtu asiyojua. Timu tumeiona timu nzuri, na leo tumekuja kufanya mazoezi kuhakikisha wachezaji wote wanacheza na kila mchezaji akaonyesha alichonacho, na kweli wameingia. Tumecheza na timu kubwa kabisa, tumekuja, wameingia, wamefanya vizuri, wamefanya vizuri wachezaji wote.
KMC umekuwa ni uwanja rafiki kwa mastraika wenu kwa maana ya Dese Mukwala, Valentino Mashaka Mashaka na hata Leonel Ateba. Unauzungumziaje kwanza pichi ya KMC, lakini goli la Leonel Ateba mchezo wake wa kwanza akiwa na uzi wa Simba Sports, mechi ya kirafiki kwa upande wa kimataifa?
Uwanja hauamui mechi, hilo la kwanza. Uwanja hauamui mechi. Ukiwa na kikosi kizuri na wachezaji wazuri ndio wanaamua mechi. Na tukifika nakwambia kabisa, uwanja hauamui mechi.
Tunahifadhi maneno yako hapa. Uwanja hauamui mechi. Sawa.
Ukiwa na kikosi kizuri na wachezaji wazuri ndio tunaamua mechi. Umenielewa eh? Ukiwa pichi pamoja iko hivyo, lakini ukiwa na wachezaji wazuri watafanya mazuri. Wengine wamesema kiwanja kidogodogo kama kitenesi, wengine nini, kweli ni kidogodogo, lakini unaona Simba pasi zinatembea, kila mchezaji unaona anaonyesha uwezo wake. Leo Chasambi karudi, mmeona balaa lake. Lakini ukiangalia kina Kijili mnaona Valentino Mashaka ndo usiseme leo tu ndo ile kosa kosa, mabahati haikuwa yake akufunga, lakini kosa kosa nyingi. Kwa hiyo kila mchezaji sasa hivi Simba atafanya vizuri kutokana na aina ya wachezaji. Ujue ukiwa na wachezaji wote hawakuchomeshi, basi jua timu itafanya vizuri na mchezaji utaperform. Lakini ukipata wachezaji watatu wanne wanakuchomesha, timu haitaonekana vizuri. Leo hii kila mtu akikaa Chefondo Maloni vipi vipi, unamuona sasa hivi Simba kufungwa mtihani kupata goli. Lakini zamani unashangaa unacheza na timu ndogo unaona ushapigwa mbili, ushapigwa tatu, unajiuliza kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na watu wanatuchomesha. Umeona? Kwa hiyo hii ya sasa hivi Simba wote wote, kwanza ukiwaangalia tu kambini nyewe wenyewe mnawaona wachezaji wote wana upendo. Lakini ukiacha wachezaji wote wana upendo, ukija hata wale special team wote lao moja wana upendo, hamna mtu anamnumia mwenzake na nini. Kwa hiyo Simba hii ya ubaya ubwela sasa inaenda kufanya maangamizi makubwa kwenye mashindano ya shirikisho, kuhakikisha kwamba tunaleta jina lingine hapa, kwa sababu jina la ilicheza fainali timu ya Tanzania hiyo tayari Simba ndo tulianzisha, baadaye wakaja wenzetu Ngogwe. Ngogwe. Lakini tumekuja tena tunataka sasa hivi shirikisho, sio twende tukachukue kabisa, alafu na wao wafate.
Kombe la Luza. Kombe la Luza.
Waliita Luza kwa sababu wao walikuwa hawapo kokote, kama unakumbuka. Walikuwa wao hawapo kokote. Unajua walikuwa wakiingia tu wanaondoka. Wakiingia tu wanaondoka. Kwa hiyo wewe ukifuata maneno ya yule Ashura Cheupe utapotea. Sasa hivi hawamtaki. Ashura Cheupe sasa hivi hatakiwi.
Wanampangia majukumu mengine.
Jimmy Kindoki ana faida kuliko.
Hajasema hawamtaki. Wamesema anapangia majukumu mengine.
Wanampangia majukumu mengine.
Sasa ukiambiwa hivyo ndo hawamtaki hivyo. Wewe hujamuona yule ndugu yangu wa jina wangu Dulla Makabila karudi. Sasa ukimuona yule karudi yule watakaa bwana. Hawawezi kukaa zizi moja.
Sasa Dulla Makabila si
Mzaramo. Sasa Dula anahusiana nini?
Hawawezi
Dula anahusiana na nini na
Yeye si msanii tu wa Yanga, yule ni mfanyakazi wa Yanga.
Kwani Dula hakuwa anaomba aje kuimba nyimbo na Simba na akasema yeye Simba?
sasa mlimkataa? Mlimkataa.
Lazima, si kwa sababu tunajua yule Ngogwe, lakini alikaa pembeni kwa sababu kuna mtu alipewa kipaumbele na yule mtu aliharibu mwenyewe ujue.
Sasa nguvu ya Dula, nguvu.
Ndio maana akatolewa. Subiri kwanza nikwambie, wewe tulia, ukitaka kupata madini Jafet wa mipango unatakiwa utulie. Unajua siku zote hizi wanavyofanyaga siku yao ya Mwenyikahe, siku ya mwananchi, Wazalamu tunasema Mwenyikahe, lazima waditungule. Kuditungula ni kuharibu. Umeelewa? Hii mnajua aliharibu nini? Na alioharibu mlimuona. Kaletwa msichana pale kuvalishwa nguo mbele ya umati wa watu na pale watu wakakata.
Likawekwa tangazo kule, watu waliokuwa wanaangalia kwenye TV nini, kumbe mwanamke anavuliwa nguo anavalishwa nyingine mbele ya viongozi na watu.
Hajafuliwa, akavalishwa pale pale juu.
Bana, ile iliyokuwepo si imetolewa ikawekwa nyingine, alafu hivi watu wakaanza, oh, yule msanii mmoja akuja milioni 300, kakijua kile kipande mama watoto wake unakwenda kunani upale na yeye yupo na awala yake, au kuona ile wakasema mtaoana lini na nini. Kile ndo kilichomfanya akae pembeni ya shula cheupe. Yeye hamjui maji yako wapi,
Anapandishwa majukumu. Kama rais wa nchi anapofanya uteuzi
Kwamba
yako wapi?
anamchukua waziri huyu anamtoa katika waziri.
kiliitisha kikao,
Kwa hiyo dereva anaweza tena akatolewa kwenye udereva akaambiwa wewe tena ukawe mchekinoma mlinzi.
inawezekana bosi wako
Yaani uwe dereva sawa sawa, baadaye upewe majukumu ya mchekinoma, yaani mlinzi.
Si bosi anakupa majukumu hayo.
Ndio tunasubiria sisi, tuko hai, si tupo? Mungu atupe uhai tuone.
Kwa hiyo wewe unamuogopa?
Sisi tunamuogopa mtu? Si unaona timu inatakata hapa? Wasibadilishe maneno tu. Timu si unaiona inatakata?
Ndio.
Hii timu inaenda kufanya makubwa sana sana kwenye nchi. Kila wana Simba wote unaowaona. Si umeona hii mechi ya kirafiki, wangekuwa wengine wangekuja bure. Lakini Simba wamekuja na hela na kiingilio cha chini 10,000, lakini wote wamejaa. Kwa hiyo cha msingi tu wote wana Simba tunatakiwa tuishikie timu yetu, timu yetu inatupa burudani, basi tuendelee kuburudika.
na una enjoy na Simba hii hivi sasa.
Nisipo enjoy nifanye nini ndugu yangu? Na enjoy tena sana sana. Balaa zito hili. Kila siku unajua kila siku unaombea icheze kesho kesho. Tunasubiria kwa hamu tarehe 7 tuje kuona mechi nyingine. Nani kwenye mambo ya majukumu ya timu ya taifa huko yaishe, turudi tena uwanjani. Unajua Simba hii haijapoa. Simba kacharuka huyu, anataka kila anayokuja mbele amtafune. Sasa wanawapoza. Unajua sasa hivi imefikia hatua sasa Simba kila anayocheza naye wanasema bwana yule kachezesha watoto, lakini ukija kuangalia huyu anakicheza na mwingine kafungwa, wanakwambia mchezaji mmoja sijui wawili hawakuwepo. Wangapi hawajakuwepo? Unawauliza beki? Sio beki, wa mbele. Kwa hiyo wa mbele ndo alitakiwa afanye wasifungwe. Hatari.
Mzaramo, neno lako sasa kwa wadau wa michezo hususani wana Simba ambao wameishuhudia Simba yao.
Mimi nawaambia tu ndugu zangu kina Jabu Hamisi Engineer, Mau Kigamboni, Salimu Abdalla Mhana, lakini bila kumsahau ndugu yangu Shalom Kariakoo pale Mwanjera. Basi tupambane na Simba yetu, tuhakikishe kwamba inafanya vizuri, mambo yanakwenda buruburu.
Mambo yanakwenda bulbul. Mimi nikushukuru sana MZARAMO, pamoja sana.
Asante sana.